Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Yes, hodi hodi Bongo Flava, kichwa kipya kabisa kwenye Bongo Flava bana, inakuwaje?
Bwana poa.
Kama kaa mission je?
Fresh. Eh bwana good.
Sawa, kwa washikaji ambao wakufahamu.
Eh bwana, mimi naitwa Damian Nello, ni upcoming msanii wa Bongo Flava Tanzania. Yeah.
So wewe ni upcoming, sio underground.
Yes. Ni upcoming.
Sawa, kuna tofauti gani kati ya msanii underground na upcoming?
Mimi sioni utofauti, labda tu ni vile ambavyo mtu anaweza akajielezea mwenyewe, lakini sioni kama kuna utofauti.
Kwa pia uko fresh mtu akikuita underground.
Mimi mtu aniite upcoming artist.
Underground kidogo I sound eh.
I sound.
On point. Tumeanza kufanya muziki lini?
Rasmi ni 2010.
2010, leo 2019, ni miaka kama 9 hivi.
Yes.
Nini kinakwama? Mbona watu kama ngoma hazilii hivi?
Binafsi naweza kusema nashukuru Mungu nasogea, japo sijafikia pale ambapo panatakiwa, kwa sababu mpaka leo nafanya interview na SamMisago ni hatua.
Actually unafanya na Danzo, sio SamMisago.
Of course. Kwa hiyo nasogea, na pia changamoto kubwa ni management nafikiri, kwa sababu unapopush kazi mwenyewe binafsi afu muziki unahitaji pesa bro, investment kubwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana kwa upande wangu, lakini nashukuru.
Kwani ngoja nikuulize. Kati ya meneja na msanii, meneja ndo anatakiwa invest pesa kwako au wewe unaweza ukainvest pesa yako mwenyewe afu meneja akafanya mishe zake nyingine tu?
Inategemea. Kwa mimi ambaye sina uwezo, nafikiri naweza nikapata management, lakini kama ningekuwa na uwezo basi naweza nikahitaji kuwa na manager ambaye wenyewe ndo itasimamia nikatoa pesa. Lakini kwa kibongo bongo management ndo ina support muziki wa msanii kwa kutoa pesa na vitu hivyo.
Wewe una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Rasmi ni ngoma 2, lakini kuna nyimbo ambayo iko tayari pia ya tatu ndo naihangaikia sasa hivi inaitwa Iweke, lakini kabla na tatizo, alafu na Sic Packs na zote zina video ziko YouTube.
Okay. Kwa hiyo yani wewe ulitengeneza tu ngoma pale ukapiga na shoot kali ya video ukatupa zako tu YouTube, maisha yakaendelea.
Haikuwa dhamira yangu, lakini inafika time unatakiwa ufanye hivyo kwa sababu unajua ukishafanya kazi ya kwanza haijaenda, unajipa matumaini labda nifanye kazi ya pili kubwa inaweza ikaenda, lakini unakutana na vikwazo vingine ambavyo hukutegemea vingekuwepo. Kwa hiyo bado sikati tamaa, ndio maana nina kazi ya tatu ambayo unaihangaikia sasa hivi.
Sawa. Wadau wa Bongo Flava wakikupa nafasi, unadhani nini unaweza ukathibitisha unacho?
Yeah. Mimi nafikiri naweza kusema nina uthubutu kwa sababu naamini katika kipaji changu, naamini katika sanaa yangu ya muziki na naamini ndo maisha yangu. Kwa hiyo wadau, watu wa aina yoyote ile wakiamua kusapoti, uthubutu tu ndo utaonyesha kwamba nina kitu gani
Msanii gani unamkubali sana, unamsikiliza sana, amekuinspire?
kwa Tanzania au nje.
Wewe unaweza kuchagua ndani, nje, wewe tu.
Naweza kusema kinyumbani ni wote wazuri,
Yaani kwamba wote ulikuwa unawasikiliza kwamba huyu atanifanya nifanye muziki. Ukimsikiliza na huyu sasa ungekuwa unafanya muziki wote, rap, sijui nini, ambaye amekuinspire, yani kwamba ulikuwa unamsikiliza sana ukasema mimi mwenyewe nataka nifanye muziki.
ni Baraka The Prince. Ya Baraka The Prince ni mmoja wa wasanii ambao toka nimeanza kuwafuatilia amekuwa ni msanii ambaye ananitengenezea mazingira mimi mwenyewe kuja kufika level yake na kumpita.
Anakutengenezea mazingira.
Yaani inamaanisha katika ile hali ya kumfuatilia na nini, kwa hiyo kisaikolojia tayari ananitengeneza, niseme hivyo. Yeah.
Point sana, sawa. Chochote ambacho unatamani kuambia, umesema umekuja kuintroduce ngoma yako inaitwa,
Inaitwa Iweke, japo nipo katika process za kuiachia rasmi.
yani haijaachiwa bado.
Iweke ni ngoma ambayo kwanza bado haijaachiwa rasmi, naweza kusema haipo kwenye platform yoyote, ila nipo kwenye yani mfumo wa kuambia mashabiki kwamba kuna kitu kinakuja, kwa sababu still bado kuna Sic Packs bro, ipo YouTube. Mshabiki anayeangalia SamMisago sasa hivi anaweza kaingia pale akaandika Damian Nello Sic Packs akaangalia ni kazi ambayo nimefanya kwa Laiza Wasafi pale. Kwa hiyo nimeipa nafasi kidogo kwanza, baadhi ya mashabiki kwa interview kama hizi wataiona hiyo kazi, lakini pia ninaiweke ambao pia soon naitengenezea project.
Hasa wenzio wasanii wakubwa.
Waga wanafanya interview ngoma ikiwepo, kwa sababu wana SamMisago sasa hivi watatamani kusikia sauti yako kwenye hiyo Iweke.
Sawa.
Inakuwaje saa hapo umefeli uongo?
Sawa, sikatai, huenda nimefeli, lakini ni kutokana na pia na nguvu na uwezo. Unajua kila kitu kinakuwa kina changamoto. Hizo ndo changamoto zenyewe ambazo nimesema zinahitaji nguvu ya pesa na timu ya watu pia, mawazo na vitu kama hivyo.
Sawa, hii hapo inakumiliki inaitwa kamera na ndio pekee unatumia kuwasiliana na Watanzania wote ambao wanaitazama SamMisago. Waambie unachotaka kuambia.
Bwana, kwanza kabisa mimi nashukuru SamMisago kwa kunipa nafasi hii, na vile vile wadau wote ambao mnatizama SamMisago YouTube Online TV. Mimi naomba support yenu kwa mashabiki kunifuatilia. Instagram natumia Damian Nello TZ. Na pia YouTube channel yangu ni Damian Nello, utaona pale kuna kazi zangu. Na vile vile kama kuna managers ambao wanaweza kaniamini, wakasupport kipaji changu, wakainvest kwangu, mimi niko serious bro. Kwa hiyo naamini kuna vitu vitawashawishi and then tunaweza tukafanya kazi.
Point sana. Damian, asante sana kwa time yako. Kuna kingine tunataka kuongea na wewe ambacho haujakisema, labda ulikuwa unatamani kushare?
Yeah.
Ukitemana na hicho hapo kuambia manager, kwa sababu ushawaambia, yani new thing.
Nafikiri tu labda ni kuongelea hii issue ya Iweke kwa sababu ni ngoma ambayo kidogo, kwa sababu unajua kuna kitu nilikuwa nakifuatilia kwenye radio juzi, alikuwa anaongea Brother Nico Track kuhusiana na wasanii tunakurupuka, unakuta una ngoma from nowhere tumeiamini, umepeleka ghetto hivi na hivi na hivi, umesikiliza, unaamua kuiachia. Lakini sasa kuna kitu alikiongea kikanikaa kichwani kwamba lazima uwape watu watatu wasikilize, watoe mawazo. Sasa ile Iweke imenipa changamoto kidogo. Kuna bro ameisikiza akaniambia, da mdogo wangu hii BASATA akisikia wataifungia. Kwa hiyo kanitisha. Kwa hiyo na mpango sasa hivi wa kwenda BASATA pale, nikajaribu kufuata taratibu aisikilize nione inakuwaje. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Kwa hiyo yani wewe umekuja kuintroduce ngoma ambayo unajua itafungiwa, you're not serious.
Sijasema na introduce. Mimi naongea na mashabiki na wadau.
Sasa wa mashabiki wataenda isikiliza ngoma ambayo itafungiwa kweli? Uko serious hapo?
No, unajua ndo maana ukishakuwa na nini wanaita washauri. Mshauri akwambia bwana hichi kitu hebu fanya kwanza hivi. Kwa hiyo lazima pia ujaribu kuangalia kwa kina na kuyafanyia kazi mawazo yake. Kwa hiyo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.